Kwa majina naitwa Mama Sofia Kinega, ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni mshauri wa Wanawake na Samia Taifa. Nimefuatana na viongozi wangu, waratibu wangu, nimefuatana na mlezi wa Wanawake wa Samia, tuko naye hapa Mama Salma Salmini, na tumekuja katika kituo cha Takwa ambacho kipo Goba. Nia na madhumuni ni kuweza kushindikiza siku ambayo inayokuja ya mwanamke duniani, kuweza kuwaletea futari, pia maji, sukari, mafuta na pesa ndogo ndogo za kutumia kwa ajili ya umeme na mchele. Lakini yote hiyo tumeona changamoto zao ambazo ziko hapa. Tumeona changamoto, wana changamoto za magodoro hawana, pia changamoto nyingine umeme unakuwa ni shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashuka, wafadhili ambao wanaweza wakajitokeza. Wanaweza wakajitokeza wafadhili, ni mbali kidogo lakini si mbali, kwa sababu sisi sote tunafuatilia wapi kwenye mahitaji ambayo yanahitajika ya lazima. Na ndio maana tukaamua Wanawake na Samia kuja huku kuangalia changamoto ambazo zinawakuta hawa watoto ambao wenye mazingira magumu, ambao watoto hawa wanaishi mitaani lakini wamekusanywa wote kuja hapa kulelewa. Tunashukuru sana pia na maustadhi pamoja na mama yetu ambaye mama mjane ambaye aliachwa na mumewe hapa. Tumeshirikiana naye pamoja kuwa naye katika kuhakikisha kwamba anasimamia malezi ya watoto na maadili mema kwa watoto wa hapa katika madrasa hii. Huyu mama tuko naye hapa ni mama mjane ambaye mume wake baada ya kutengeneza tu kituo mume akafariki. Lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu na Mtume, Mungu amempa subra na tuko naye pamoja. Naye pia ameshakuwa mwanamke na Samia, kwa sababu tutakuwa naye katika mambo mbalimbali ya mwanamke na Samia na kujua kituo chake kinaendelea vipi ili waweze kupatikana wafadhili zaidi waweze kumsaidia. Na pia tunatoa shukrani nyingi sana kwa wafadhili ambao waliotufadhili hapa. Tunatoa shukrani za dhati kabisa. Tuwe nao pamoja, Mwenyezi Mungu awajalie. Yoyote aliyetoa, aliyechangia, basi Mwenyezi Mungu thawabu yake ataipata kesho. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Sada Ismaili, ni mlezi wa kituo hichi. Nashukuru sana mama wenzangu kuja kututembelea. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie. Wanawake na Samia, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie na mlivyoleta mchele, maharage, maji, mafuta, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atawalipa. Shukrani sana, shukuru sana jamani.